Siku ya jana tuliona ya kwamba kiongozi ni Roho Mtakatifu, na hivyo kila kiongozi anayeongoza ni lazima akubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na kuongozwa na Roho Mtakatifu ni ushahidi wa kutosha ya kwamba kiongozi atakuwa kiongozi wa kiroho. Na leo tunahitaji kwenda kwenye mada ya tatu inayosema uongozi wa timu. Uongozi wa timu. Uongozi wa timu. Kwa Kiingereza tunaita team leadership. Uongozi wa timu ni jambo la msingi sana katika kuliongoza kanisa la Mungu. Na tutaona kwamba ni kwa nini uongozi wa timu ni wa muhimu sana kwenye kanisa la Mungu. Na Biblia itatueleza kwa nini uongozi wa kanisa unapaswa kuwa uongozi wa timu. Maana uongozi wa timu pia unatutofautisha na namna zingine zote za uongozi tunazoziona katika ulimwengu. Kanisa, wote tulioko hapa tunaelewa kuwa kanisa ni mwili wa Kristo na uongozi wake hauwezi kufanywa na mtu mmoja. Na narudia kwa sababu hapa ndipo patakapotusaidia kuona huko mbele tunakoenda kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na uongozi wake hauwezi kuongozwa na mtu mmoja peke yake. Biblia inasisitiza ushirikiano katika vipawa na huduma. Pigia mstari, vipawa na huduma. Na kwa sababu ya uwepo wa vipawa na huduma, hii ni kusema ya kwamba ni lazima uongozi ndani ya kanisa usitegemee mtu mmoja. Uongozi wa Kiadventista ni mfumo unaoshirikisha kila mtu. Na uzuri kanisa langu hili nalipenda kwa sababu limekuja na kitu kinachoitwa TMI, yani kila mtu kushirikishwa, kila mtu anashirikishwa. Kwa nini tunasema kushirikisha kila mtu? Ni kwa sababu kanisa linatambua ya kwamba kuna ushirikiano wa vipawa na huduma, na hivyo haiwezekani mtu mmoja ategemewe kukamilisha majukumu yote, haitawezekana. Kwa hivyo uongozi wa Kiadventista ni mfumo wa kila mtu kushirikiana, iwe ni mchungaji, iwe ni mzee wa kanisa, iwe viongozi wa maidara, iwe ni washiriki wote na viongozi wengine wote wa ngazi zote, tunaamini katika ushirikiano na huduma. Kwa hiyo kiongozi yoyote yule ambaye hataki kushirikiana ni kwamba anajitangaza mwenyewe ya kwamba ana uwezo wa kuliongoza kanisa yeye mwenyewe na kulifikisha mahali linapotakiwa kufikishwa. Sasa wote tumashahidi ya kwamba jambo hilo haliwezi kutendeka na haliwezi likafanikiwa. Yaani haiwezekani mimi mchungaji nidhani ya kwamba ninaweza kuliongoza kanisa mimi mwenyewe kabisa na kulifikisha mahali panapotakiwa. Hapana, na tutaenda kuona ni kwa nini haiwezekani. Na ndiyo maana kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini katika kushirikisha kila mtu, na hii mtaiona ya kwamba ni tofauti na uongozi wa taasisi zingine za kidini. Maana taasisi zingine za kidini zinaamini ya kwamba kiongozi aliyoko juu ndiye mwenye mamlaka ya mwisho, ndiye mwenye tamko la mwisho. Akishasema amesema, hakuna wa kubadilisha, wote ni kwenda hivyo hivyo. Lakini kwenye kanisa hili ni tofauti, kwa sababu kila mshiriki anapaswa kushirikishwa. Sasa Biblia inatuelezaje hili jambo, ili nisije na mimi nikawa ninasema ya kwangu? Biblia inatuambiaje kuhusiana na uongozi wa kushirikisha? Biblia inafundishaje uongozi wa kushirikisha?
Tunaipata katika Waefeso sura ile ya 4 na fungu la 11 hadi la 16. Waefeso sura ya 4 fungu la 11 hadi la 16. Ninasoma: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine wainjilisti, na wengine wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ifanyeje, watu wa Mungu? Itendeke, hata mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, na alitoa wengine kuwa wachungaji, alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine kuwa wainjilisti, alitoa wengine kuwa waalimu. Lakini hayo yote yametolewa kwa makusudi yafuatayo. Kusudi la kwanza ni ili kuwakamilisha kina nani? Watakatifu. Wapendwa viongozi wa kanisa, wapendwa viongozi wa kanisa, ninaomba hili tulichukulie katika mtizamo wa kiroho, kuwakamilisha watakatifu. Tumeitwa kuwakamilisha, tumeitwa kuwahudumia watu, kuhakikisha ya kwamba wanafikia viwango vya utakatifu, ili kwamba yule Kristo aliyelipa fidia ya wengi atakapokuja, anakuja kuwachukua akina nani? Anakuja kuwachukua watakatifu wake. Sasa ikiwa kama mimi niliyepewa karama ili niwaongoze watu kufikia utakatifu, ili kuwakamilisha watakatifu, siwapeleki watu kuwa watakatifu, ninapeleka watu kuwa waasi. Hiyo ni kusema ya kwamba nimekiuka kile ambacho Mungu anakisema. Nimetumia matumizi mabaya ya nafasi ambayo Mungu amenipatia. Lakini jambo la pili, kusudi la pili, kwa nini kutoa wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu? Ni kwa sababu ni ili kazi ya huduma itendeke. Tangu siku ya kwanza tulijifunza ya kwamba uongozi katika kanisa ni huduma. Katika kanisa hatuzungumzii uongozi kama cheo. Hapana, sio cheo. Yaani ukisikia anaitwa mzee wa kanisa, ujue ya kwamba mzee wa kanisa sio cheo, mzee wa kanisa ni huduma. Yaani ukisikia anaitwa mchungaji, mchungaji sio cheo, ni huduma. Laiti kama ningelikuwa na nafasi ya kutosha, ningewapeleka kwenye maneno ya Kiyunani. Usikie mzee wa kanisa kwa lugha ya Kiyunani ina maana gani? Haizungumzii habari ya cheo. Nenda kwa mchungaji, haizungumzii habari ya cheo, inazungumzia habari ya huduma. Kwa hiyo unaposikia mzee wa kanisa, unaposikia mkurugenzi, unaposikia sijui nani, yote hiyo inatupeleka kwenye huduma. Kwa hivyo Mungu amefanya hivyo ili kuwahudumia watu, kazi ya huduma itendeke. Na kusudi la tatu ni hili, ili mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Kwa hiyo hayo ndio makusudi matatu. Kwa hivyo ikiwa kama karama niliyopewa mimi kama mimi, au mimi nikiwa kiongozi, nikishikilia mambo yote kiasi kwamba sishirikishi wengine kabisa, hiyo ni kusema ya kwamba ninaweza kujenga mwili wa Kristo mimi mwenyewe. Lakini nikisema naweza kujenga mimi mwenyewe, nitakuwa nimepingana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema wengine wamepewa kuwa wachungaji, na wengine wamepewa kuwa wainjilisti, wengine wamepewa kuwa manabii, wengine wamepewa kuwa mitume. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kwa jinsi ambavyo karama zimetolewa, hazikutolewa zote kwa mtu mmoja. Nataka niwahakikishie hili ya kwamba hakuna kiongozi yoyote, hakuna mtu yoyote yule anayeweza kupewa karama zote. Yaani hata ufanye ufanyeje, Hauwezi kupewa karama zote. Yaani hauwezi wewe ukawa mchungaji, wewe ukawa mwalimu, wewe ukawa mtume, wewe ukawa nabii, wewe ukawa kila kitu. Yaani hilo jambo haliwezekani hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zimekusudia kushirikisha kila mtu katika mpango mzima wa wokovu. Hili ndilo ambalo viongozi wa kanisa nahitaji tulielewe, ya kwamba mbingu zimekusudia kushirikisha kila mtu, kila mtu ashirikishwe kwenye kazi na kwenye huduma. Na ninaomba tuchukulie mkazo huu wa haya maneno matatu. Niwapeleke kidogo kwenye lugha ya Kiyunani hapa, usikie haya maneno kwenye hilo fungu tulilolisoma, jinsi yanavyoleta uzito na uelewa mpana wa kile Mungu anachohitaji tukielewe. Neno alitoa katika lugha ya Kiyunani linaweka mkazo huu ya kwamba Yesu ndiye aliyegawa karama na majukumu, si kanisa wala si kiongozi wala si mwanadamu. Kwa hiyo ukisikia hilo neno alitoa, lina maana aliyetoa sio kanisa, aliyetoa sio kiongozi wa kanisa, aliyetoa ni Yesu mwenyewe, na ndiye ambaye amegawa hizo karama na majukumu kwa yale makusudi matatu ambayo tumekwisha kuyaona. Hilo neno la Kiyunani linalotumika linaonyesha hivyo. Lakini neno la pili ni hili ambalo anasema kuwakamilisha watakatifu. Neno hilo kuwakamilisha watakatifu linabeba maana ya kukamilishwa, linabeba maana ya kuwekwa sawa. Kwa hivyo ikiwa kama wewe ni mkurugenzi wa idara fulani, ikiwa kama wewe ni afisa wa kanisa, umeitwa kwa ajili ya kuwakamilisha watu, kuwaweka sawa watu. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu hili linapatana kabisa na utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kuwaita watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu, kuhubiri injili ya milele kwa muktadha wa malaika watatu, lakini kuandaa ulimwengu, kukamilisha ulimwengu kwa marejeo ya Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hivyo sisi wote kama viongozi wa kanisa tumeitwa kuwaweka sawa watu. Tunawekaje sawa? Wayangojee marejeo ya Yesu Kristo yaliyo karibu. Lakini hilo neno lina maana ya kupangwa ipasavyo. Ya kupangwa ipasavyo. Hii ina maana gani? Kazi ya viongozi si kubeba kanisa peke yao, bali kulipanga na kuliandaa kwa huduma. Ndiyo maana ya neno la Kiyunani hili. Hili neno kidogo ni gumu, sitalitaja. Ila usishughulike nalo, wewe shughulika tu na maana ya hilo neno kukamilisha, alafu weka hizi maana ninazokupatia hapa, ikiwa ina maana ya kwamba kazi ya viongozi si kubeba majukumu peke yao. Yaani kama mchungaji kazi yake si kubeba majukumu yote, kazi yake si kushikilia mambo yote. Hasha, kazi ya mchungaji ni kuhakikisha, kama kiongozi ni kupanga, weka watu sawa, weka panga, pangilia vitu sawa, ili kusudi huduma ifanyeje? Itendeke. Kwa hivyo ili wazee wa kanisa mambo yao yawe sawa, ni lazima wapange maidara. Na ndio maana nashukuru hili kanisa, kila mzee wa kanisa ana idara fulani anayosimamia. Umepewa hiyo idara. Kwa nini unapewa hivyo? Ni ili mpangilio uende sawa, mambo yaende sawa, yapangiliwe vizuri kabisa ili huduma itendeke. Kupitia idara fulani huduma inatendeka, idara fulani huduma inatendeka, kitengo fulani huduma inatendeka. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu ametuita. Na ukisikia hilo neno kukamilishwa, linabeba maana hiyo. Neno la tatu ni hili. Hili neno la tatu ni la muhimu sana. Neno hili lina maana hii, limeunganishwa vizuri. Kanisa linapaswa kushikamana kama mwili.
Linazungumzia unaposikia ili mwili wa Kristo ujengwe, ninazungumzia hicho kipengele hapo kwenye hilo neno, ili mwili wa Kristo ujengwe. Sasa unaposikia ili mwili wa Kristo ujengwe, ina maana gani? Ina maana ya kanisa limeunganishwa vizuri. Neno la Kiyunani linabeba maana ya kuunganisha vizuri. Kanisa linapaswa kushikamana kama mwili wenye viungo vyote vinavyofanya kazi kwa pamoja. Hili sina haja ya kuwahubiria sana, kwa sababu sisi wote tulioko hapa kila mmoja ana mwili. Kila mmoja ana mwili. Na ili uelewe ya kwamba kila kiungo kina kazi kwenye mwili wako. Wewe tembea halafu ujikwae. Upige kidole usikie mwili wote, unasikia mwili wote una nini? Unabeba maumivu. Hakuna mahali ambapo kwa kweli hapa hapana. Yaani kiungo kimoja kikiwa na shida ni mwili wote una matatizo. Kwa hivyo tujue ya kwamba ikiwa kama kwenye kanisa mimi mchungaji nina shida, ikiwa kama mimi mchungaji nina shida, nijue ya kwamba kanisa lote lina nini? Lina shida. Lakini ni vile tu tunaonana ya kwamba hii ni ya mchungaji, hii ni ya mzee wa kanisa, hili ni la fulani, kwa hiyo wacha tu akomae nalo yeye, kama hili ni la wazee wa kanisa, hili sio la wazee wa kanisa. Hasha. Hili linatoka juu, hili ni la conference au hili ni la fulani, sio la conference. Ikiwa kama tunaelewa ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, hakuna hata mmoja atakayejaribika kutoa kauli ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kiungo kimoja kwenye mwili kikiwa na shida, tujue ya kwamba ni kanisa lote lina nini? Lina shida. Na kanisa likishapata shida, umkumbuke ya kwamba kuna malengo mangapi? Matatu. La kwanza ni nini? Yale malengo matatu tuliyoyasoma kwenye Waefeso sura hiyo ya 4 fungu la 11 hadi 16. Lengo la kwanza ni nini?
Kuwakamilisha watakatifu.
Kuwakamilisha watakatifu. Lengo la pili,
Kazi ya huduma
kazi ya huduma itendeke. Kusudi la tatu, mwili wa Kristo ujengwe.
mwili wa.
Kwa hivyo kiungo kimoja kinapokuwa na shida au kiungo kimoja kinapotegemea kingine bila kufanya kazi yoyote, hiyo ni kusema ya kwamba hayo makusudi matatu kamwe hayawezi kukamilika hata kidogo. Yaani ikiwa kama kuna mkurugenzi fulani katika idara yake mambo hayaendi, au katika ofisi fulani, aidha iwe ya mhazini, iwe ya wazee wa kanisa, iwe ya mashemasi, iwe ya karani, kuna mahali kuna shida kidogo, lazima kanisa lote litaathirika. Na inabidi tutumie muda wa kutosha kujifunza kuona changamoto zinazojitokeza tunapoongoza, kwa sababu mahali fulani kukiwa na shida, lazima kutakosekana huduma fulani, na hayo makusudi matatu hayatakamilika. Kwa hivyo uongozi wa kanisa si wa mtu mmoja, tunaita centralized authority, sio wa mtu mmoja, bali ni wa ushirikiano wa karama, na hakuna mtu yoyote katika kanisa, iwe yupo na atakayejiunga na kanisa hili, atakayepewa karama zote, bali Mungu atatoa karama kwa kila mtu na kwa makusudi yake yanayopatana na neno lake. Kila kiongozi anasaidia kazi ya kanisa lote likue hata kufikia kimo cha Kristo. Na ukiendelea kusoma katika hiyo Waefeso utasikia hayo maneno, hata kufikia kimo cha nani? Kimo cha Kristo. Nisogee mbele kidogo. Naomba turejee tena kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 fungu la 4 hadi la 12. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 fungu la Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 fungu la 4 hadi la 12. Ninaweza nisisome haya zote, lakini ninaomba nisome hizi zifuatazo. Anasema, Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Tena pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote. Kwa nini? Kwa wote. Kwa hivyo unaposikia ni huyu amewekwa kuwa mzee wa kanisa, ujue ya kwamba anayetenda kazi ndani yake ni nani? Ni Bwana. Anayetenda kazi ndani yake ni Roho Mtakatifu. Ikiwa kama huyu mzee amekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kama tulivyosema jana, anayetenda hizo kazi sio mzee wa kanisa, anayetenda hizo kazi ni Roho nani? Mtakatifu. Ikiwa ni kwa mkurugenzi fulani, ikiwa amekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, atendaye kazi sio huyo mkurugenzi, bali atendaye kazi ni Roho Mtakatifu. Hiki ndicho tulichokisema ile siku ya jana, ya kwamba yeyote kama kiongozi ni lazima akubali kushikwa mkono na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye huyo ndiye anayeweza kuzitenda hizo kazi. Na hapa hili fungu linatukumbusha ya kwamba kuna tofauti za karama, kuna tofauti za huduma, kuna tofauti za kazi, lakini anayetenda si mwingine, anayetenda ni nani? Ni Bwana. Na ndiyo maana hapa napo naomba nizungumzie maneno yafuatayo. Neno karama lina maana ya karama, lina maana ya vipawa maalum vinavyotolewa bure kwa neema ya Mungu kwa ajili ya huduma. Hilo neno linalotumika hapo, karismata katika lugha ya Kiyunani. Karismata lina maana gani? Lina maana ya karama, vipawa ambavyo vinatolewa kwa neema. Karismata vinatolewa kwa neema. Na hiyo ni neema ya Mungu na vinatolewa kwa ajili ya huduma. Na neno la pili ametumia neno huduma. Amesema ya kwamba tena pana tofauti ya huduma. Unaposikia huduma ni neno lile ambalo pia tulikuwa tumeshaliona tangu hapo mwanzo, diakon, ambalo lina maana ya huduma, utendaji wa karama. Lakini neno lingine ni hili linalosema kazi. Neno kazi, hapo kuna maneno matatu. Kuna karismata karama, kuna diakonon ambalo lina maana ya huduma, utendaji wa karama, halafu neno la tatu ni kazi. Neno hili kazi katika lugha ya Kiyunani lina maana ya matendo ya nguvu au matokeo ya huduma. Matendo ya nguvu au matokeo ya huduma. Hii inatufundisha nini? Inaonyesha ya kwamba kila kiongozi na mshiriki ana karama na nafasi katika mwili wa Kristo. Hakuna karama isiyo na maana ndani ya kanisa. Kila karama iliyotolewa ina maana ndani ya kanisa. Kwa hivyo wapendwa, mtu asikudharau kwa karama uliopewa. Maana wakati mwingine kuna changamoto ambayo tunaiona. Kuna changamoto tunazokutana nazo tunapoongoza, kwamba watu fulani wanaonekana ya kwamba wao ndio wenye karama zilizo bora zaidi. Hasha, hakuna ambaye ana karama iliyo bora zaidi. Karama zote zimetolewa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo ikiwa kama unaona ya kwako ya kwamba labda ni dhaifu dhaifu, ni kwamba unamfanya Mungu aonekane dhaifu kwa hiyo karama. Na hiyo na mimi nataka nikuhakikishie, futa kwenye akili yako, kila karama ndani ya kanisa imetolewa na nani? Na Bwana. Na ndio maana kwenye hilo fungu anasema ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule. Mara tatu anarudia hiyo, ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule. Kwa hivyo ajenda ya kulinganisha ya kwamba mimi ya kwangu ni bora zaidi, hiyo sio ajenda ya kimbingu. Ajenda ya kimbingu ni kwamba karama zote zimetolewa kwa ajili ya huduma na si kwa ajili nyingine yoyote ile. Zimetolewa kwa ajili ya huduma. Sasa ninaomba nizungumze mambo yasiyopungua matatu hapa. Jambo la kwanza, kanisa kama mwili wa Kristo ni kwamba kila mtu ana nafasi yake. Hili ni jambo la kwanza kabisa tunalopaswa kulielewa siku ya leo. Katika uongozi wa kanisa la Mungu, hili ni jambo la kwanza kulielewa. Kanisa kama mwili wa Kristo ni kila mtu ana nafasi yake. Na hii inatufundisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, yani kipengele A hapo, Hakuna kiungo kisichohitajika. Kila mshiriki ndani ya kanisa anahitajika. Narudia tena, kila mshiriki ndani ya kanisa anahitajika, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ana karama gani, awe ana nini, isipokuwa tu kwa sababu ni mshiriki wa kanisa, ni kwamba mbingu zimempatia karama, na hiyo karama si kwamba haina thamani, na hiyo karama si kwamba ni dhaifu. Hiyo karama imetolewa na yule yule. Yaani wewe unaiona karama yako ni bora zaidi kuliko ya mwingine, ujue ya kwamba aliyeitoa hiyo karama wewe unaiona ya kwamba ni bora zaidi, aliyeitoa ni nani? Ni Mungu. Ni huyo huyo Mungu ndiye aliyeitoa. Kwa hivyo wewe unapolinganisha, ulinganishe kwa matakwa yako binafsi, lakini ujue ya kwamba Mungu ni yule yule. Na Mungu halinganishi kwa sababu ajenda yake na kusudi lake tumeshaliona katika yale mambo matatu. Kipengele B ni kwamba iwe wazee wa kanisa, iwe wachungaji, viongozi wa maidara na washiriki wote wanahusika katika kujenga mwili wa Kristo. Na hii ndio tunayoita TMI. Kila mshiriki anahusika, awe ni mchungaji, awe ni mzee wa kanisa, awe kiongozi wa idara, au yeyote yule anahusika katika kujenga mwili wa Kristo. Hili kanisa kulikuwa na moto mmoja tulikuwa tunasema operation ifanyeje? Au huku haikuwafikia? Huku hamkufikiwa. Tulikuwa na kitu kinachosema operation ifanyeje? Operation ondoa watazamaji. Kwa nini hilo jambo lilitufikia? Ni kwa sababu viongozi wa kanisa waliona ya kwamba washiriki wengi ndani ya kanisa ni kama wanakuja siku ya Sabato kusikiliza hubiri, alafu wakishamaliza kusikiliza hubiri wanarudi kwenye viota vyao. Na naomba viongozi wa kanisa tulioko hapa, hasa wazee wa kanisa na wajumbe wa baraza la kanisa mlioko hapa, hili naomba mlichunge sana. Tutakapoenda kukaa vikao na kujadili mambo ya hapa na pale, hili naomba tuliangalie sana. Maana kama hatushirikishi kanisa lote katika kazi ya Bwana, kuna hatari kubwa sana ya kwamba kanisa haliongozwi kwa kulingana na karama zilizotolewa. Narudia tena, sisi ambao Mungu ametuweka, hasa tukianza kwa wachungaji, wazee wa kanisa, wajumbe wa baraza la kanisa, ikiwa kama kanisa lote haliingii kazini, hivyo ni kusema ya kwamba kuna karama ambazo Mungu ameziwekeza lakini hazifanyiwi kazi, hazitumiki. Na usisahau kwenye ile Waefeso, neno muhimu ambalo tulijifunza lilikuwa linashughulika na kupanga, kwamba kazi ya viongozi si kubeba majukumu yote. Kazi ya viongozi ni kupanga ili kila huduma iweze kufanyeje, iweze kutendeka. Usisahau hilo neno. Huenda ikawa nilazimike kurudi kulieleza hilo neno hapa tena ili tuliweze kulichukua vizuri. Neno hilo kukamilishwa, hilo neno kukamilishwa, hilo neno kukamilishwa, tumeona ya kwamba hilo neno katika lugha ya Kiyunani lina maana ya kupanga, kuweka sawa. Kwa hivyo kazi kubwa tulionayo kama viongozi wa kanisa, hapo kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa, kwa wakurugenzi wa idara, kazi yetu kubwa ni kupanga, kuweka sawa. Kwa nini kupanga na kuweka sawa? Ni ili kwamba kila mtu aweze kushirikishwa, kila mtu aweze kuingia kazini, ili ile huduma iweze kufanyeje? Iweze kutendeka. Maana huduma haiwezi kutendeka ikiwa kama watu fulani tu ndio peke yao wanaotumika, watu fulani tu peke yao ndio wanaohangaika, watu fulani tu pekee ndio ambao wanashughulika na kazi ya Bwana. Huduma haiwezi kutendeka kwa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu karama hazikutolewa kwa mtu mungapi? Mmoja.
Yaani kama Roho Mtakatifu angelikuwa anagawa karama kwa mtu mmoja, ingeliwezekana kusema uongozi ndani ya kanisa ni wa mtu mmoja. Yaani sisi tungekuwa tunakuja tu hapa tunasikiliza huyu ambaye ndiye ambaye Roho Mtakatifu amemchagua na amempa karama zote, tutakuwa tunamsikiliza, akimaliza tunaondoka tunaenda nyumbani. Na hiki ndicho ambacho kanisa tunakipitia kwa sasa, kwamba washiriki wengi hatushughuliki na karama tulizopewa. Na ndiyo maana siku ya Sabato tutakuja kanisani vizuri, tutasikiliza neno vizuri, lakini tukitoka hapo tunarudi kwenye viota vyetu, maisha yanaendelea. Ni kidogo sana, kidogo sana, ni kwa asilimia ndogo sana tunajihusisha na karama tulizopewa. Na hata mimi mwenyewe ninamuomba Mungu ya kwamba anisaidie kuzitambua karama nilizo nazo ili niweze kuzitumia vizuri. Kila karama na kila ujuzi ambao Mungu amewekeza kwenye maisha yangu, ninamuomba sana anisaidie niweze kutambua, maana nisipotambua siwezi kuonyesha huduma kwenye yale mambo matatu. Yale mambo matatu siwezi kuyafikia kwa sababu sitambui kile ambacho Mungu amewekeza kwenye maisha yangu. Kwa hivyo kila mmoja kama kiongozi na kila mshiriki aliyoko hapa aanze kutathmini maisha yake na kuona ya kwamba ni nini ambacho Mungu amempatia. Jambo la pili, ushirikiano wa wachungaji, wazee na viongozi wa idara na washiriki. Hili ni jambo la pili ambalo tunapaswa kulitafakari katika somo la leo, ya kwamba ni lazima pawepo na ushirikiano kati ya wachungaji, kati ya wazee wa kanisa, viongozi wa idara pamoja na washiriki wote. Ili yale malengo yafikiwe, ni lazima huo ushirikiano uwepo. Ndiyo maana unasikia ya kwamba kanisa ni mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Na mjue, tusije tukasahau hili, tusije tukalisahau, kwa sababu Biblia inaliweka wazi zaidi ya kwamba katika huu mwili wa Kristo, lakini tukumbuke ya kwamba kichwa ni nani? Kichwa ni nani mkutano? Kichwa ni Kristo. Kwa hivyo hilo tusije tukalisahau. Na ndiyo maana hapa nyuma tulipokuwa tunaweka msingi wa maana ya uongozi wa kibiblia, tuligundua ya kwamba sisi ni watumishi tusio na maana yoyote, tusio na haki yoyote, tusio na haki yoyote ile. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunamchukulia Kristo kama kiongozi wetu. Kwa hivyo sipaswi kuchukua nafasi ya Kristo ninapoliongoza kanisa la Bwana. Na ndiyo maana Kristo anabaki kuwa kichwa, hali sisi tukibaki kuwa ni viungo. Kwa hiyo tunapoongoza hilo tusije tukalisahau, ya kwamba pamoja na kusema ya kwamba sisi ni mwili wa Kristo, lakini tusisahau ya kwamba kichwa ni Kristo. Hivyo kunapaswa kuwa na ushirikiano. Kwanza kunapaswa kuwa na ushirikiano kati ya Kristo na kitu gani? Na kitu gani? Na kiungo. Wewe usitenganishe mwili wako. Tuko pamoja mpaka hapo? Usitenganishe mwili wako. Wewe mwili wako haujatenganishwa na kichwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Nimesema ya kwamba Kristo ni kichwa. Biblia inatueleza hilo. Kristo ni kichwa kinachoratibu shughuli zote zinazoendelea. Kichwa ndicho kinachoratibu. Na ndio maana ukishatenganisha kichwa na huku chini, ujue ya kwamba mambo yamefanyeje? Mambo yameisha. Lakini unaweza kukata mkono ila kichwa kikafanyeje? Kichwa kikabaki na uhai ukafanyeje? Hiyo ni kusema ya kwamba ikiwa kama mimi nitajitenga na Kristo, lakini ujue ya kwamba bado kanisa lake litafanyeje? Semeni kwa sauti. Kanisa litafanyeje? Yaani ni wewe ujitenge tu, useme mimi kwa kweli najiweka pembeni. Lakini ujue ukijiweka pembeni kanisa litafanyeje? Litaendelea. Sasa ili kwa nini ujitenge? Kwa sababu kinachotakiwa ni wewe kushirikiana na kichwa. Kwa hiyo ajenda ya kwanza kabisa kwa kila kiongozi ndani ya kanisa ni lazima ajikite kwa Kristo. Ni lazima awe na ushirikiano na nani? Na Kristo. Akishakuwa na ushirikiano na Kristo, atakuwa na ushirikiano na viungo nini? Vyote.
Ila kama hakuna ushirikiano na Kristo, hiyo ni kusema ya kwamba hakuna ushirikiano na viungo vingine. Hilo tusije tukalisahau. Wachungaji na viongozi wa kiroho wanapaswa kuwa wasaidizi wa karibu wa kiroho. Viongozi wa maidara ni watekelezaji. Labda hili nianze kwa wachungaji, kwa sababu tumesema ya kwamba kanisa sisi ni viungo. Sasa kwa wachungaji, wachungaji ni viongozi wa kiroho na wa kufundisha, na kazi zao zinaeleweka, zinafahamika kwamba wanapaswa kulea kundi, wanapaswa kufundisha, wanapaswa kuliona kanisa katika muktadha wa kiroho zaidi. Lakini kwa wazee wa kanisa ni wasaidizi wa karibu katika uongozi wa kiroho. Kwa hivyo wakati mchungaji ni kiongozi wa kiroho, wazee wa kanisa ni wasaidizi katika uangalizi wa kiroho. Namba tatu, viongozi wa maidara. Na uzuri mko hapa mnanisikiliza vizuri. Viongozi wa maidara wajibu wao ni kufanyeje? Ni watekelezaji wa huduma maalum. Hiki ndicho ambacho tunachopaswa kukielewa. Ni watekelezaji wa huduma maalum. Kwa mfano, uinjilisti, vijana, wanawake, zote hizo ni huduma. Zote hizo ni huduma. Kwa hiyo na ndio maana ninalipenda hili kanisa. Ndio maana kila idara ndani ya kanisa inaitwa huduma. Ni kwa sababu huwa tunafupisha tu tunasema idara ya huduma. Sio idara ya huduma. Huwa tunafupisha tunasema idara ya vijana. Sio idara ya vijana, ni idara ya huduma za nini? Za vijana. Hiyo ndio yenyewe, na hiyo ndio iko kwenye kanuni zetu zote. Idara ya huduma za wanawake, idara ya huduma za shule ya Sabato, idara ya huduma ya idara, kila idara ndani ya kanisa ni huduma, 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 ni huduma mwanzo mwisho. Ndivyo kanisa lilivyo. Na haya mambo tumekwisha kuyasisitizia tangu mwanzo, huduma badala ya cheo, huduma badala ya cheo. Kwa hivyo unaona kabisa ya kwamba ukienda kwa mchungaji ni kulea kiroho, ukishuka hapa kwa wazee wa kanisa kulea kiroho, ukija huku kwa wakurugenzi wa idara ni huduma. Kwa hiyo yale makusudi unakuta yanafikiwa kulingana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amezigawa karama. Lakini namba 4 ni kwa washiriki. Sasa kwa washiriki, washiriki ni wamiliki wa Injili na mashahidi wa Yesu Kristo kila siku. Narudia tena, washiriki. Hawa washiriki ni wamiliki wa Injili. Yaani ili Injili iende tunahitaji washiriki. Sasa hawa ndio wamiliki. Na uzuri wote sisi ni nini? Ni washiriki. Yaani hili alichagui. Kwa hiyo tukasema mchungaji kazi yake ni kiroho. Haina maana hiyo. Tunapokuja kwa washiriki, yani ukianzia kwa mchungaji, ukishuka kwa wazee wa kanisa, ukienda kwa wakurugenzi wa maidara, ukishuka chini mpaka kabisa kule, wote kwa pamoja ni washiriki. Kwa hivyo wote kwa pamoja sasa tuna hold, tunashikilia umiliki wa kitu gani? Wa Injili, kama kusudi ambalo Yesu ametupatia katika Mathayo sura ile ya 28 na fungu lile la 19-20 aliposema mkawafanye mataifa yote kuwa akina nani? Kuwa wanafunzi wangu. Lakini sikiliza kitu cha pekee hiki. Kwa hivyo kikanuni ni kwamba hakuna anayeweza kubeba kanisa peke yake mpaka hapo, kuanzia kwa wachungaji kushuka chini, hakuna anayebeba kanisa kwa yani yeye peke yake. Sasa jambo la tatu ni hili, jinsi ya kushirikiana bila mgongano. Sasa tumesema ya kwamba sisi ni viungo, na ujue ya kwamba uzuri, unajua Mungu ametupatia mifano mingi ya kujifunza. Hivi kuna siku huu mkono ulishawahi kugongana na huu?
Yaani inaonekana huu mkono una akili kuliko hata sisi wenyewe, kwa sababu wakati mwingine sisi ndani ya kanisa huwa tunagongana, ila huu mkono haujawahi kugongana na huu, wala huu mguu haujawahi kugongana na huu, wala hili jicho halijawahi kupishana na. Ushawahi kuona macho yanagombana? Hakuna. Hakuna ambaye ushawahi kusikia masikio yanagombana? Hakuna. Lakini sisi huwa tunagombana, na sijajua kwamba kwa nini tunagombana. Lakini ni tunapaswa kujifunza kwamba ikiwa kama macho haya hayawezi kugombana, masikio hayawezi kugombana, sisi tuna akili timamu na Mungu ametupatia akili za kutosha, lakini tunagombana. Hii si sawa. Hii haiwezi kuwa sawa kabisa. Hatuwezi kugombana. Sasa kama ni hivyo, lazima tuangalie ya kwamba tunapaswa kufanya kazi kwa kushirikiana. Ndio ile tunaita team leadership, uongozi wa kushirikiana. Sasa kila kiongozi anapaswa kuthamini karama za wengine. Na naomba nilirudie, ili kuepuka kugongana, ni lazima wewe kiongozi wa kanisa uthamini karama ya mwingine. Usipothamini karama ya mwingine, lazima msuguano utakuwepo. Kwa hiyo kama wewe una karama ya uongozi, thamini ambaye ana karama ya ukarimu. Kama wewe una karama ya uongozi, thamini aliye na karama ya uinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliye na karama ya uinjilisti, wewe uliye na karama ya uongozi, utamhitaji aliye na karama ya nini? Ya uinjilisti. Utamwambia Bwana, sasa wewe wa uinjilisti, njoo tufanye kazi pamoja. Badala ya kupishana, unamuita ili mfanye kazi nini? Pamoja. Kwa sababu unaona ya kwamba wewe una uongozi, lakini huyu yeye ana uinjilisti. Anasema wewe una karama ya ukarimu, njoo hapa tushirikiane. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo ili tufanye kazi kwa kushirikiana, ni lazima tuthamini karama za wengine. Jambo la pili, migongano hutokea kwa sababu ya kiburi na kutoelewa nafasi za kiroho. Narudia tena. Migongano hutokea kwa sababu ya kiburi na kutoelewa nafasi za kiroho. Sitazungumza sana hili, lakini tunaelewa ya kwamba shetani alipokuwa kule mbinguni alijawa na kiburi, na hili lilishazungumziwa hapa vya kutosha. Kwa hivyo akataka kupanda, na kiburi kiko hivi, maana wakati mwingine lazima tuelewe maana ya kiburi. Kiburi ni ile hali ya kujilinganisha na mwingine, yaani ni ile hali ya kulinganisha uwezo wako na uwezo wa mwingine, alafu na kuona ya kwamba uwezo wako ni wa nini? Ni wa juu zaidi kuliko mwingine. Iko ndio kinaitwa kiburi. Usichanganye kiburi na unafiki. Unafiki ni ajenda nyingine. Kiburi ni ile hali ya kuona ya kwamba mimi ndio bora zaidi, yaani mimi nikisimama ndio naweza zaidi, yaani mimi nikisimama ndio mambo yanaenda, lakini fulani akisimama ni kama mambo hayaendi sawa. Sasa hicho kinaitwa kiburi. Unachukua uwezo wako, unachukua na uwezo wa mwingine, unalinganisha, alafu mwisho unahitimisha mimi ndio bora zaidi. Hiko ndio kinaitwa kiburi. Kwa hivyo kiburi, misuguano ndani ya kanisa inaletwa ndani ya uongozi, inasababishwa na viburi tulivyo navyo. Nasikiliza, kila aliye na kiburi, Biblia imeandika ya kwamba ni lazima atafanyeje? Atashushwa. Na hiki tunakiona kwa maisha ya shetani. Wakati shetani amekusudia kupanda, Kristo alikusudia kufanyeje? Watu wa Mungu alikusudia kufanyeje? Kwa hiyo wakati shetani amekusudia kupanda, wakati shetani amekusudia kupanda, Yesu alikusudia kushuka. Mwisho wa siku kilichofanyika ni nini? Yesu anapanda, shetani anafanyeje? Anashuka. Na hiyo ndiyo itakayokuwa dawa ya kila aliye na kiburi ndani ya kanisa. Narudia tena, hiyo ndio itakayokuwa dawa ya yule atakayekuwa na kiburi ndani ya hili kanisa, kwa sababu tunayaona maisha ya shetani. Amechagua kupanda, lakini Yesu akasema hapana, wewe si unapanda, mimi nitashuka. Na kilichotokea, badala ya kupanda alifanyeje? Alishuka. Na yule aliyeshuka alifanyeje? Alipanda. Ni kanuni rahisi sana, na ninawaomba wapendwa, Tuepukane na viburi, tukubali kuongoza sawasawa na Kristo anavyotaka tuongoze. Lakini jambo la tatu ni hili. Jambo la tatu, uongozi wa timu unahitaji mawasiliano ya wazi, unahitaji heshima na mshikamano. Narudia tena, uongozi wa timu unahitaji mawasiliano ya wazi, unahitaji heshima, unahitaji mshikamano. Sasa ili tuwe na ushirikiano ni lazima kuwe na mawasiliano. Kwa hivyo lazima kuwe na mawasiliano kati ya mchungaji na wazee wa kanisa. Lazima kuwe na mawasiliano kati ya conference na mchungaji. Kuwe na mawasiliano kati ya idara fulani na mchungaji. Mawasiliano kati ya karani wa kanisa na wazee wa kanisa. Mawasiliano kati ya washiriki na uongozi wa kanisa. Ni lazima hayo mawasiliano yawe ya wazi kabisa. Mambo ya kujifunza katika somo la leo, mambo matatu. Tunajifunza nini kwenye somo? Na kwa ushirikiano wa vipawa mbalimbali. Ili tunajifunza leo na tutoke nalo leo kwenye somo la leo, na Mungu atusaidie tulifanyie kazi. Uongozi wa kanisa utafanikiwa tu pale ambapo kuna ushirikiano na mshikamano wa vipawa mbalimbali. Jambo la pili, hakuna mtu mmoja aliyepewa karama zote, hivyo kila mmoja anamtegemea mwingine. Jambo la pekee ni hili, hakuna hata mtu mmoja mwenye vichwa vingapi? Narudia tena, hakuna mtu mmoja aliye na vichwa vingapi? Vichwa viwili. Kwa hiyo kichwa ni kingapi? Kimoja. Na tunaye Kristo mngapi? Mmoja. Na hivyo hatuna Kristo wawili. Kwa mantikio ni kwamba ni lazima tuelewe ya kwamba huyu Kristo ndiye anayeendesha wote, ndiye aliyesema wewe kuwa mkono, ndiye aliyesema wewe kuwa mkono mwingine, ndiye, na mkono huu na mkono huu vina utofauti. Yeye ndiye aliyesema kuwa na miguu, kuwe na mguu wa huku na mguu wa kule. Ndiye aliyesema kuwe na tumbo, ndiye aliyesema kuwe na hiki. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo basi ni kusema ya kwamba huyu Kristo ndiye ambaye amegawa hizo karama, na kama ndiye aliyegawa karama, hakuna aliyepewa zote. Na kama hakuna aliyepewa zote, ni lazima tuishi kwa kutegemeana, ni lazima tuishi kwa kushirikiana. Jambo la tatu, muda wangu umenishia. Jambo la tatu na la mwisho, migongano inapunguzwa na mshikamano kuimarishwa. Kanisa linakuwa kwa kumtegemea Kristo kwa pamoja. Kwa hivyo wito wangu katika siku ya leo kwenye jambo la tatu, tuishi kwa kumtegemea Kristo. Wapendwa, ili narudia tena, ili tuwe na ushirikiano ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya kiungo na Kristo. Narudia tena, ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya kiungo na Kristo. Kukisha kuwa na kiungo, ushirikiano kati ya kiungo na Kristo, kutakuwa na ushirikiano kwenye mambo mengine yote. Mungu atusaidie. Ninachokisema ni hiki, ni kwamba wewe kiongozi wa idara, imarisha uhusiano wako na Yesu. Narudia tena, kiongozi wa idara au kiongozi yoyote yule wa kanisa, imarisha uhusiano wako na Kristo. Ukishaimarisha uhusiano wako na Kristo, utashirikiana na wengine vizuri. Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Leo nina assignment, lakini kwa sababu ya muda sitaitoa, ila wale niliowapa assignment yangu basi kesho tutaonana na Mungu awabariki sana. Tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa umetuita kuwa viongozi, lakini asante kwa kuwa kila aliyoko hapa na kila ambaye hayuko hapa, lakini mshiriki wa kanisa umempatia karama fulani. Tusaidie kuzitambua karama zetu, lakini Roho wako Mtakatifu atuongoze kuzitumia. Lakini pale ambapo tulisuguana, pale ambapo tulipishana, tunaomba utusaidie kurekebisha misuguano yetu, ili hatimaye kwa pamoja tushirikiane katika huduma na ili kazi yako itendeke na mwili wako uweze kujengwa, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.